Wewe unajisikiaje vijana kama sisi wadogo tunapambana kwenda kuhakikisha ndoa ya mtu inarudi? Unatuchukuliaje vijana kama sisi?
Ni jambo la heri kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anapenda sana kitu kama hicho hapo, kwamba watu wanapokuwa wamekosana, watu kwa wanawarekebisha, inakuwa ni vizuri.
Basi sisi ndugu zako, niko na ndugu yangu hapa, nia na mazumuni tunakwenda kurudisha furaha hasa kwa kijana mwenzetu ambaye alikuwa na mwenzie, mzazi mwenzie, wamezaa watoto wawili, mama wawili, anakaa hapo juu na baba wawili, wametengana kutokana na vitu vya duniani hapa, maneno ya huku maneno ya huku, wametengana.
Na baba wawili.
Sisi tumejitoa mwanga usiku huu. Unaona ndugu yangu, tumesema tusilale, twende tukarudishe ndoa.
Kurudisha ndoa. Mzee baba ameoa.
Naomba bwana, umeoa na una watoto wangapi?
Nimeoa na watoto wanne.
Na mnaishi vizuri?
Fresh tu.
Naomba neno lako la busara kwetu tunapoelekea huko.
Ina maana nyinyi pigeni konde moyo, fanyeni kazi.
Asante, piga konde moyo.
Asante. Fanya kazi.
Tunakwenda kwa mama wawili. Tuungane wa Tanzania, tushikamane. Twendeni wote kwa mama wawili. Fungeni mabanda.
Amkeni, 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 amkeni.
Fungeni mabanda, fungeni. Mama funga banda, twende, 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 twende.
Twende, twende, twende.
Mzee twende, tunahitaji hekima yako. Bila
Tunahitaji hekima yako mkubwa. Haya.
amkeni, amkeni, amkeni. Amkeni, amkeni. Mama wawili hii nyumba yake. Mama wawili tunakwenda kumchukua mama wawili, tunakuja naye huko.
Mama wawili pambe. Baba wawili pambe tu, asante.
Tunamchukua mama wawili, tunamtoa, tunakuja naye huko juu, si ndio?
Tusifanye mazungumzo kule.
Pale tunakuja pale kwenye kibanda. Tunaambia mama wawili toka, twende tukakae tuongee naye pale. Anarudi.
Wanakaa sawa. Kwa mtu ambaye hafahamu, tunazungumzia story ya familia ya baba wawili na mama wawili.
Wanakaa sasa.
Kama unakumbuka, kuna mshikaji wetu mmoja kwa jina la Imani alikuja kwenye Wazee wa Mbanga akadai kwamba anateswa, anapitia vichapo vizito sana kutoka kwa waifu wake, si ndio?
Sema anapigwa. Mzazi mwenzie.
Anapigwa. Kwa hiyo akaamua kutoroka. Baada ya kutoroka akawa na shutuma zake. Baada ya hapo tukacheki na mama wawili na yeye akawa na madai yake. Baada ya hapo sasa sisi Wazee wa Mbanga tumeshawasikiliza wote, wa Tanzania wameshauri kwamba tu warudiane.
Warudiane, tuwarudishe. Amkeni, amkeni, amkeni. Spenko, amkeni, amkeni.
Tunaruka.
Turuke, turuke kabisa. Jamani, tunaomba ushirikiano wenu. Mama wawili hodi. Bwana sijekaa katoka.
Odi odi. Odi odi odi. Anaweza kawepo. Hata kuwepo sasa hivi usiku.
Mama wawili hodi.
Mama tu.
Mama wawili, tunaomba tutoke na mambo na nyumba, tunaomba tutoke.
Mwenye nyumba.
Tukazungumzie pale juu pale. Pambe mama wawili, pambe mama, twende mama.
Twende twende twende.
Pambe, pambe.
Pambe.
Pambe huyo.
Pambe, pambe.
Pambe huyo. Mama wawili, mtu, mtu, mtu huyo. Mtu, mtu huyo. Mtu, mtu huyo. Mama wawili, kwa heshima na taadhima tunaomba, kwa sababu tumepata kuna nafasi kizuri pale kwenye kibaba, tukakae tuzungumze vizuri, mambo haya tuweke vizuri.
Tukakae tuzungumze.
Twende mama wawili, bismillah.
Twende.
Twende tusindikize mama mwenye nyumba, bismillah. Mama mwenye nyumba twende, mama wawili wangu, pambe.
Twende, twende, twende.
Jamani, mama wawili ana jicho, mama wawili ana jicho. Mnaichukulia poa mama wawili, pambe mama. Nikubebe, unaweza kuruka hapa? We mama wawili, wewe utaniharibia ndoa yangu changa mwenzio. Pita hapa mama wawili. Twende basi mama wawili. Unarukia wapi mama wawili? Unanitisha mama wawili.
Peko, speko, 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 speko.
Mama wawili. Tukae hapa.
Tusimame hapa.
Njoo mama wawili hapa.
Tusimame hapa.
Pambe yangu njoo. Tulieni, tulieni. Tulieni mtulizane.
Kwanza DC tupate maoni kutoka kwa ndugu zetu kuhusiana na walichokiona wiki iliyopita na wiki ya nyuma na wiki ya nyuma kuhusu baba wawili na mama wawili. Mnasemaje jamani? Uliangalia. Uliangalia.
Ndio nimeangalia.
Unasemaje?
Tunawasikiliza wenyewe uamuzi wao watakavyoamua.
Unasimama na nani wewe?
Mimi nasema na mama wawili.
Na mama wawili. Wakirudiana?
Wakirudia na fresh, wakiachana fresh.
Hapana. Bwana mkubwa kwema?
Kwema, habari ya saizi?
Bwana safi sana. Bwana baba wawili na mama wawili wakirudiana au wakiachana ni sawa.
Itabidi aongee na mwenzake waelewane bwana.
Waelewane. Lakini kwa namna mgogoro ambavyo ulivyousikia wewe unaonaje?
Unajua sasa hivi jitahidi tu bwana. Amrudie, wakae nani, waongee vizuri wamalize. Sababu yenyewe sasa hivi imekuwa ngumu kidogo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tuko vizuri. Maoni yametolewa. Nimezungumza na watu wawili.
Ndio.
Wote wamesema kwamba wanachokiona hawa wawili wakae kama mimi na wewe DC tulivyokaa.
Na ujio wetu huu kwanza natakiwa wajue Watanzania wanatazama Wazee wa Mbanga kupitia Clouds TV.
Yes.
Katika maisha siku zote shikamana na watu wanaotaka kujenga. Na sisi tuko hapa mawili katika kujenga. Na katika kujenga ndio jambo zuri. Hakuna jambo zuri katika maisha yao ukiacha kitu umejenga.
Na hichi tu ambacho tunakifanya ni kwamba haya ni maagizo ya Watanzania.
Ya Watanzania wamekuja kucomment kwenye kurasa zetu za Instagram, wamekuja kucomment wakati tunaendesha kipindi na simu wamepiga, wameomba mama wawili na Imani tuwapatanishe. Naomba tuanze jamani, mpo tayari tuwapatanishe? Mpo tayari kuona ndoa inarudi kwenye furaha? Piga kelele kwa mama wawili yake. Piga kelele kwa baba wawili yake. Kelele moja kwa mama wawili. Mama wawili.
Wanasema kwamba funika kombe mwanaharamu apite.
Mwana haramu apite.
Funika kombe mama wawili, lako hilo.
La kwanza mama wawili, nataka kuja kwako. Katika moyo wako, najua una imani ya Mungu, una hofu ya Mungu katika moyo wako.
Lako hilo.
Uko tayari moyo kwanza kusamehe?
Mama wawili.
Moyo wako, najua binadamu.
Watanzania wanakuangalia.
Uko tayari katika maisha kusamehe? Najua una hofu ya Mungu, najua una imani. Je, kabla hatujaanza kuzungumza, uko tayari moyo wako kusamehe?
Ndio.
Hilo ndio kubwa la kwanza.
Mimi sio kumuuliza, kumuuliza mwenyewe, yeye ndo kichwa, yeye ndo anaendesha mashine. Mimi mabeo.
Sawa.
Yeye ndo nani?
Yeye ndio kichwa. Mama wawili ameonyesha kuwa moyo wake yeye hauna kinyongo.
Kwamba baba wawili ndo
Kichwa cha familia. Makofi kwa mama wawili. Na mama wawili umeonyesha jinsi gani umekuwa yani wewe umelelewa katika maadili. Mwanamke hatakiwi kuongea, anamsikiliza mwanaume anasemaje. Tukiacha ili mawili katika maisha, unaamini kidole kimoja kivunji chao kwa watu wakiwa katika ushirikiano wanaleta mafanikio, unaamini hilo?
Sijajua.
Wanasema kwenye vitabu vya Mungu tunanukuu kwamba wanasema samehe mara 7 70 kutoka kwenye Biblia. Unachukuliaje? Mama wawili yuko tayari jamani. Piga kelele kwa watu wa Speko.
Mpe ongee.
Unasema
Mimi sijajua. Labda yeye mwenyewe labda ndo wa kwanza aongee mwenyewe. Mimi maana
Sawa.
yeye akisema yuko tayari.
yake hata kuongea sio. Ni hapo atapoongea sasa.
Si ndio? Ndio akisema ndio tunasemaje? Akisema yuko tayari.
Ndio yeye sasa ndo muongeaji aongee mwenyewe. Maana mimi naweza nikaongea peke yangu sijamuona huyu mtu wenyewe kwanza.
Wewe tulia mama wawili, sisi hatuwezi kuja kinyonge. Nielewe, sisi hatuwezi kuja kinyonge. La pili mawili, mawili na pili vija. Kitu gani endapo mambo haya yatakaa mazuri, kitu gani utapenda kibadilike kwa mume wako? Kwa sababu unavyoongea hapa anavisikia vote. Kitu gani utapenda abadilike? Kama binadamu, sema.
Sema, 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 sema
Tabia zake mbovu.
zibadilike. Ambapo tabia gani hiyo?
Sawa, wewe tuongee hapa.
Za kama mtoto wa kike, si unamuona maana na watu wananiuliza sasa labda nikuulizeni nyinyi nani?
Sisi kazi yetu ni umbea. Yaani kufuatilia sisi hatuhitaji kuletwa na mtu sie katika maisha yako.
Ndio maana sasa. Ndio maana sasa nauliza. Sasa na mimi ndio nataka nijue ili na mimi nipate kufunguka vizuri.
Ni sisi hapa mtaani, sisi tulikuwa tunakuja katika mambo yetu siku hiyo.
Tumesikia hapa hapa mtaani. Mtaani kuna snitch mzuri mzuri katuambia hapa.
Tukakuja tukaambia jamani hapa kuna hichi. Tukaanza kunyapia nyapia, ndio maana tulimkuta yule bwana alikuwa na shughuli zake na tulimbembeleza sana.
Aha.
Kama tulivyokubembeleza, unakumbuka tulikuja siku kwanza tulikukosa. Ingekuwa tumejipanga maana yake tungekuwa tumekupanga. Kwa hiyo sisi ni shughuli zetu hizi. Mambo yakiwa mazuri, abadilike, aache tabia gani na tabia gani, na unataka aishije?
Unajua mtu aliozoea kula mkono wa kulia kushoto hauwezi.
Kwa nini?
Unamaanisha?
Hakuna.
Ngoja, unamaanisha nini?
Sasa ndio methali hizo zinakwambia mtu aliozoea kula mkono wa kulia basi wa kushoto hawezi. Atakwambia nipe hata kijiko nilie.
Kwa hiyo hawezi akabadilika.
Una uhakika we Mungu mawili?
Anabadilika.
Hapo mawili unaharibu. We Mungu mawili. We sio Mungu. We tuambie bwana, mimi nataka baba wawili. Endapo tunakaa tunamaliza maisha yetu, nataka 1, 2, 3, 4, 5. Ili turahisishe kitu.
Yaani mimi kusema kweli mimi mpaka sasa hivi sitaki kuongea, labda muite mwenyewe ndo aongee. Mimi ya maswala yaani atapoongea yeye na mimi ndo nitapongea.
Mama wawili tuambie.
Kifunguka nayo utafunguka. Uko tayari kumpokea baba wawili, kumlaza kwenye kifua chako, kumwambia baba wawili, mpenzi wangu, nimekumisi, ulikuwa wapi?
Mimi ndio nikasema hivi.
Unampa na busu la mahabubu. Mwa, mwa, mwa. Uko tayari?
Ndio maana nikakwambia mimi siwezi nikasema labda nina miss kwa sababu nina maumivu kibao.
Ndio, yuko tayari kuja kuyamaliza maumivu leo.
Maumivu yako.
Usiku wa leo uwe wa kipekee.
Hasa usiku haya anakuja kuniumiza maumivu haya na kivipi, yani aje kunini maumivu haya na
Usiku wa leo uwe wa kitofauti. Wewe ngoja, wewe wanaume tumeumbwa na hekima mama, usiseme hivyo. Mwenye nyumba yuko wapi?
Na hayo maumivu yanatokana na nini?
Njoo tukwambie vitu vinavyohitaji leo. Njoo, njoo mama, njoo, njoo.
Eti maumivu yanatokana na nini?
Watoto tu ninavyoteseka nao.
Njoo mama. Mama mwenye nyumba
Okay. Mama wawili anasemaje? Maumivu yake yanatokana na namna ambavyo anateseka kuwalea peke yake watoto. Kwa hiyo maana yake anatamani kuwa na msaidizi wake, si ndio?
najua hata kule na mwenzie. Katika maisha ni vinauma. Ni kweli. Mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba.
Sijui, muulizeni mwenyewe.
Tumekuja hapa kuhakikisha tunarudisha mahusiano ya mama wawili na baba wawili wakae kwa furaha.
Ndio.
Wewe unalizungumziaje?
Mimi kama mimi wakikubaliana wenyewe, lakini mimi kama mimi jana Imani mimi kanipigia simu.
Achana mambo ya jana, tupo leo mama mwenye nyumba.
Imani anasemaje?
Kasema yeye hawezi kurudi
Ngoja ngoja.
Nisikilize basi bwana, hatumsemei mtu leo.
jana, kanambia. Ila wao wenyewe wakubaliane wenyewe.
Tuko hapa ndio nakuuliza wewe hilo jambo tukilifanya sisi.
Ndio maana nikamwambiaje mimi siwezi nikaongea mpaka mwenyewe awe hapa kwenye ile dimba.
Kwa nini msimwite mwenyewe
Ndio nashangaa
Mama, taratibu vitu vinakuja.
wakakubaliana wenyewe?
aje mwenyewe kwenye dimba ili aongee.
Sawa.
Tuambie. Ko ndiyo mwenye nyumba
Mimi kama mimi huyu mimi nishamwambia kwamba ahame nyumbani kwangu.
Kwa nini ame?
Kutokana na familia yangu imenisema kwa tukio lilofanyika juzi hapa.
Nimekusema kwa nini? Lipi hilo?
Hilo hilo la kuleta mpaka nyumbani Shelawadu.
Lakini si watu, lakini si tumekuja kwa nia njema au tumekuja kiukorofi?
Mmekuja kwa nia njema, lakini kwanza mjue mjapitia sehemu yoyote nyingine.
Tumemdhuru mtu?
Nyinyi mmekuja tu moja kwa moja mpaka nyumbani. Kwa hiyo mimi familia yangu imeniita, wameniambia nimwhamishe huyu mama.
Je, tumemdhuru mtu sisi?
Hamjamzuru mtu.
Tumemkosea mtu.
Uliwaambia hivyo?
Hamjamkosea mtu.
Au sisi kuja jamani tu, jamani kuna watu wamekerekwa huku. Tuambieni tusije tena speko. Hawajakerekwa anasema.
Kwa hiyo sisi mama, kwanza mama mwenye nyumba kwenye moyo wako umeridhia, japo ndiyo maamuzi yameshatoka, kwenye moyo wako ameridhia hawa watu kurudiana kulea watoto. Makofi kwa mama mwenye nyumba. Makofi kwa mama mwenye nyumba.
Lakini mama mwenye nyumba anaonekana bado yeye ana kwasukwasu, si ndio?
Kwasukwasu ipo, lakini
Kwa nini jamani kwasukwasu?
mimi familia yangu imeshaniambia kwamba huyu mama sasa hivi mkataba umeisha, tumefikishana mpaka kwa mjumbe.
Kwa mkataba wao unaisha mwezi huu wa Oktoba.
Umeshaisha. Kwa hiyo mimi ndugu familia yangu ametaka chumba.
Kwa lini wanakiachia?
Sijui mwenyewe mkataba wake, lakini ushaisha.
Nakiachia tarehe 18 mwezi wa 10.
Ushapata nyumba.
Sijapata bado. Na hela yenyewe sina, kwanza nahangaika na watoto wenyewe.
Asante, tuachie sisi.
Asante.
Sio swala la nyumba la chuma na kodi, tuachie sisi, lipo mikono salama.
Tuachie sisi. Oktoba 18 usio na shaka, sawa?
Umeelewa? Hapa dalali adili na sisi. Dalali unayemjua unayemwamini, tupe namba yake. Dalali unayemjua unayemwamini, tupe namba yake. Sisi tunataka kuhakikisha kwanza mnaishi kwa amani. Hata siku tukija kutembea tunakuja pale, mama wawili unatupikia dagaa, unatupikia wali, unatupikia ugali, unaambia karibuni wazee wa Mbanga. Njoo njoo mdogo wangu, njoo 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 njoo. Tufunike kombe, mwanadamu apite, tuanze.
We mwanaume bwana, we kidume. Umepitia mambo mangapi?
Ma baba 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 huyo, baba huyo, baba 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 huyo.
Baba baba huyo. Baba.
Msalimie, msalimie, msalimie. Ngoja ngoja ngoja. Mhagi, mhagi, mkumbatie. Mhagi, mhagi.
Salimie. Imani ameonyesha kitendo cha kiungwana, kitendo cha kiutu uzima, na hapo alikuwa anasubiriwa wewe tu Imani.
Tulieni.
Mama wawili huyo hapo, baba wawili hapo wamesimama, watoto wanakulilia nyumbani mara kwa mara.
Sawa.
Na changamoto ambazo anapitia ni ngumu, amepewa notice tarehe 18 Oktoba anatakiwa kuhama hapa.
Sawa. Mimi siliamini hilo.
Mwenye nyumba kashasema.
Amna, mimi siliamini kwa sababu yeye mwenye nyumba alimwambia hata ukiachana na bawili hapo utakaa bure. Sasa leo hii na alishaongea mpaka nyinyi wenyewe mmemhoji kwamba yeye anaweza kumsaidia kwa lolote.
Sawa. Hiyo mama mwenye nyumba yuko wapi?
Leo hii ampe notisi kivipi? Akati yeye ni mtu wake wa karibu.
Ngoja kwanza.
Yuko hapa.
Mama mwenye nyumba.
Mlete mama mwenye nyumba mlete.
Mwenye nyumba tu.
Sogea njoo.
Hebu kili hapo kama umempa notes mama wawili.
Ni familia yangu ishaniambia nimhamishe.
Kwa umeshatoa notes.
Tayari.
Tayari na waishenda kwa mjumbe hao.
Haya. Baba wawili, kwanza tungeanza kabla ya yote kwanza.
Unasemaje kwanza?
Uko tayari kumwomba msamaha mke wako na mrudi katika familia yenu, maisha yawe mazuri?
Kuna sababu ya kuomba msamaha. Msamaha inabidi aombe yeye kwa sababu yeye kuna makosa ambayo alinifanyia mimi. Sio mimi niombe msamaha.
Nisikilize.
Usiseme hivyo.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Wewe hapa sasa hivi hapa tumeamua tu makosa yote tumefuta yote.
Sisi tumeamua kufunika.
Wewe si umesema, si umetuambia unampenda mama wawili?
Tumefuta
Si umetuambia kwamba unatamani urudiane naye, muendelee kulea familia?
familia yenu.
Si umetuambia hivyo?
Na sisi tumeingilia kati sehemu ya familia yenu kuhakikisha mnapata sehemu ya kukaa nzuri ya kulea watoto wenu, na ikiwezekana tutafute biashara kati yenu, mmoja wapo akiwa anafanya shughuli nyingine, mwingine na biashara afanye.
Ndio.
Ndio tulivyojipanga. Sasa hapa tunachotaka ni amani kutoka kwenu. Wewe ndio nafsi yako kwanza umekubali kusamehe na kumsamehe mwenzio, hicho ndio kubwa, hata sitaki kujua ya nyuma.
Mimi nilishasamehe tangu muda ambako tupo tofauti.
Makofi. Hivyo ndio namna mwanaume anatakiwa kuongea, unasamehe yote.
Kwa hiyo sasa hivi baba wawili mambo ya Mpemba sijui nini yule kishapigwa chini.
Mama wawili, mama wawili.
Uongo uongo.
Zamani tayari kwa hili hapa.
Yeye hisia zake.
Kweli.
Hisia zake. Na yupo aliyomwambia yupo hapa hapa.
Nani huyo?
Mgombanishi yupo mwenyewe anasikia.
Nani?
Yupo.
Mtaje.
Mtaje.
Siwezi kumtaja.
Mtaje.
Yupo.
Mtaje.
Kwa sababu nakumbuka kuna siku ambayo mimi niliachana naye mawili. Mimi nilikuwa na dada yangu natoka naye huko. Mimi nilikuwa nimepanga huko bondeni. Nilikuwa napita naye. Kuna mtu aliniona akampelekea ujumbe huyu. Mume wako ana mwanamke Mpemba lakini hakujua. Unajua siku zote mnafiki haangalii cha kuongea. Yeye anaongea ya furahishe.
Nani huyo?
Muulize aliambiwa na nani kama mimi na mwanamke Mpemba ashakunana naye.
Eti mama huyu.
Aliniambia mwenyewe. Ndapaka simu ananipigia na matusi ananitukana.
Ngoja tuache hayo. Sudi, mimi nataka hapa tujenge.
Aliniambia mwenyewe.
Mama wawili sawa.
Na namba ninazo hadi kichwani, hata nikisema nizitoe saizi mtu anampigia na anapatikana.
Sawa. Mama wawili usitaje. Mama wawili nisikilize kitu kidogo. Mwenzio tumemuuliza yuko tayari kusamehe nyuma, akasema niko tayari kusamehe na amesamehe. Na amesahau ya nyuma, mjenge ya mapya. Wewe uko tayari kusahau ya nyuma na kumsamehe mwenzio mapungufu yake, mwanze upya?
Sijajua kwa sababu kunikimbia sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, wala sio mara ya tatu.
Ndio tupo tunajenga, mama wawili unarudi nyuma tena.
Na hata kama nikisema tena nimsamehe ni yale yale, kwa sababu alivyoweza kuondoka alimwaga mtu.
Umeona mama wawili, tusahau ya nyuma, ndio basi tumeingilia kati. Huko nyuma sisi tulikuwa tupo, sasa hivi tupo sisi.
Sababu ya
Sababu ya kuondoka. Hakuna mtu anayependa kukimbilia familia yake.
Kabisa.
Ujue hili ni somo. Na hakuna mwanaume ambaye anaikataa familia yake na hakuna mwanaume asiyempenda mwanamke. Ila vituko vinasababisha mtu akafanya uamuzi ambao mgumu kutokana na mazingira.
Kwa hiyo tuna squash vituko vyote, mabifu yote ya nyuma.
Tunafuta.
Hapo mtalipa kodi ya nyumba, na mkishalipa kodi ya nyumba, bwana yeye akifikia kodi ya nyumba anakimbia, na soma la moja, soma la pili, na mtihani mnao.
Ndio. Tuna hapa na biashara.
Yaani yeye wivu wake ni mbaya wa kufikia huko.
Vitu ndani.
Vitu na ili mimi nimsamehe, aongee hapa mbele za watu. Kwa sababu aliongea sawa, aliongea mbele za watu.
Vitu ulivyovichukua.
Naomba aongee hapa mbele za watu. Aseme mimi kitu gani ambacho nilichukua pale ndani. Mimi nimechukua redio tu, TV
TV.
Hawa si wamefika tayari wameangalia, kwani hawajafika?
sikuchukua. Sawa, ile siku mimi najua mazingira yote. Najua mazingira, mimi ni binadamu na siwezi kumwongelea mtu ubaya. Kwa sababu mimi na huyu tulivyooana, hao watu wengine hawajakuwepo, wamekutia kati. Ila mimi najua siku niliondoka nilichukua redio tu kwa sababu mimi nimezaa naye mzazi mwenzangu. Siwezi nikachukua vitu vyote. Na laiti mimi ningechukua vitu vyote nisingekuja hapa. Anasema mimi nimechukua kitanda, mashahidi wapo. Huyu kuna hela alienda akakopa. Alivyokopa hela alienda akachukua kitanda kaenda kuchonga kabati. Ndio kisa cha ugomvi huo wote. Umeelewa?
Hawa ya nyuma mimi.
Kitanda akachukua yeye ndani kaenda kuchonga kabati. Lakini anasema mimi kitanda nimeiba mimi. Umeelewa? Lakini sio kweli.
Tumalize ya nyuma.
Aliamua yeye kufanya hivyo.
Kunjua.
Angalia wanawake wenzio wote wanakushauri tusamee, tuanze upya.
Kunjua. Kunjua mama wawili, kunjua.
Ngojea, ngojea. Mama wawili afanyeje? Mama wawili, sikia wanawake wenzio hawa wanakushauri jambo jema.
Kunjua. Kunjua.
Kunjua roho, msamee mwenzio.
Mama wawili kunjua. Kunjua.
Mimi bwana kuna mambo yake ananifanyia mimi hata siriziki naye. Yaani hata mkiniambia kunjua moyo hata sielewi, labda sijui, labda nimpe masharti.
Mpe masharti yako ndio.
Tunayataka yaseme.
Na yeye anatoa masharti. Na yeye anatoa masharti.
Tupe masharti. Haya, haya twende.
Toa masharti.
Toa masharti yako unayotaka. Tunyamaze.
Basi mimi nimesamehe.
Haya! Ngoja. Mkumbatie mwenzio, mkumbatie. Mkumbatie. Mawili mkumbatie, mkumbatie mwenzio. Mkumbatie mawili. Hebu mkumbatie.
Mkumbatie.
Mkumbatie basi. Mama wawili umetuheshimisha.
Ndio, baba wawili ana kitu cha kuongea.
Umetuheshimisha.
Unasemaje?
Mme wako mkeo.
Yeye kashindwa kutoa masharti kwa sababu anajua mimi sina makosa, makosa ni ya kwake. Moja hiyo.
Tuache hiyo.
Mimi nataka nitoe masharti yangu.
Wewe.
Ah, vipi?
Usiseme hivyo.
Wewe mwenzio kasasa.
Mimi nataka nitoe masharti yangu.
Masharti yako ni yapi?
Mimi.
Tulia, masharti yako ni yapi? Anasema baba yeye, sema masharti yako.
Unajua yeye ananifanya mimi kama boda boda. Unajua mimi na kitu kimoja, mimi siwezi kutunza hela, mimi ni mwanaume na mambo mengi. Kimfano unatoka kazini, kimfano umepata 20,000 30,000. Unamkabidhi bwana mke wangu shika hii 25,000. Toa hela ya kula nyingine na wabaki. Lakini ile pesa, yani unaweka baada ya muda.
Mama wawili sikia huko.
Ukianza kuuliza ile pesa iko wapi, ndio ugomvi unapoanza.
Anasikiza. Lako hili.
Yaani pesa anatumia, ukimuuliza pesa iko wapi, ndio ugomvi unapoanza na kisa cha kuachana ndio hicho. Yaani yeye pesa anajua yeye kutumia, mimi sijui kutumia pesa.
Mama wawili. Lako hilo umelisikia?
Kuangalia pesa, uhakikishe familia unaihudumia, unarudi kwa wakati. Ngoja nimalize.
Wewe
Nitakutia kofi sasa. Unarudi kwa wakati, unahakikisha kuwa majukumu kama baba unatekeleza ndani ya nyumba. Swala kususasusa, kuondoka hatutaki tena.
Nyie mnamlazimisha.
Amekubali.
Sawa, mnamlazimisha.
Kakubali haja.
Hapana, mnamlazimisha. Maisha anayoishi ndo anayotaka. Umesikia? Mimi sio chizi, mimi nafahamu, ila sihitaji kuongea vitu vingine vinaweza kukaleta madhara zaidi. Najua huyu ana kazi anaifanya kwa mtu. Kwa hiyo ni mtumwa wa mtu. Kwa hiyo anahofia kazi yake. Ni mtumwa wa mtu. Unajua ndio anajua mwenyewe.
Mtuma mama mwenye nyumba. Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
Na ndio maana anamkingia kifua. Kwa nini wewe unadhani hivyo? Huyu hana familia yangu.
Mama mwenye nyumba unatuhumiwa kwamba unamfanya mama wawili awe mtumwa wako.
Awe mtumwa wangu sio kweli. Tena sipendi kabisa, sio kweli.
Mama mwenye nyumba anasema
Baba wawili unapata dhambi.
Hapa ongea.
Ongea akili lai.
Haya basi sio haki. Naomba tuongee kitu kimoja.
Ongea akili lai. Wewe mama wawili tumeshutumu kujua ongea ule ukweli.
Naomba niongee. Naomba niongee kitu kimoja. Kifupi tu.
Mimi ndio mengi nayaona.
Ongea.
Sawa.
Ongea ule ukweli.
Kifupi tu.
Sipendi kunifuatilia.
Tunaongea kitu kifupi. Huyu dada kanisingizia mimi na unajua kuna kipindi chenu mimi nimeangalia siku. Huyu dada akasema mimi nimetangaza mimi nimemtongoza. Aongee mama wawili mbele zake. Siku hiyo mimi nimetoka kazini nimechelewa kurudi. Umeelewa? Kuna namba mwisho 14 sio ya huyu dada. Ni tofauti. Sijui ile namba mwisho mawili anajua. Kuna namba yeye alihisi ni ya kwako. Akaniambiaje? Wewe unatembea na mama nyumba. Saidi ile wife yako. Walitoka mpaka nje akachukua ile namba akapiga kwenye simu yako akapokea rafiki yangu mimi kazini. Akamwambia mimi fulani, mimi sio mama mwenye nyumba unamuhisi. Muulize mimi muongo. Lakini wewe umetangaza, wewe umesema mimi natangaza mimi kwa kitu gani? Mama huyu ananijua mimi type zangu hapa nilipotea, ananijua mimi mwenyewe. Mimi siwezi kutembea na wewe hata siku moja.
Wewe.
Wewe mama wawili hilo swala hajaliongea.
Anajua type zangu mimi. Mimi sitembei, mimi mwenyewe mbovu. Siwezi kutembea na mwanamke mbovu hata siku moja.
Mama mwenye nyumba mbovu.
Hana hadhi ya kutembea na mimi. Yaani mimi sio type zangu. Mimi mademu wembamba siwawezi basi.
Kweli.
Kweli sio type yangu.
Anasema eti wewe sio type yake.
Muulize mama wawili. Aulizwe huyu.
Mimi wa nini?
Sawa, aulizwe huyu.
Na mimi ninaombi kwa mama mwenye nyumba awasamee mara 7 70.
Japo ndio wanaondoka lakini uwasamee, watakie mema katika maisha yao ya ndoa.
Sikiliza nikwambie, katika kusamehe hata siku moja siwezi kumsamehe huyu kaka kwa kweli.
Basi wewe mama unanitisha.
Kwa sababu mpaka jana, mpaka lini ananipigia simu hivi hivi na hivi, mimi ananiambia nimwambie huyu. Mpaka jana nimesemwa nyumbani, wasitisha baba nani kukupigia simu. Sasa mimi ningekuwa mimi kwangu anapanga watu mpaka wasela, na kuna chumba pale kimelipiwa lini mwenyewe jamia mpaka leo, na mwenyewe msela nimemtengenezea tu hajaingia bado. Mimi maisha mema nawatakia wakienda huko mbele, ila katika maisha mema hawezi kunitangazia kuongea hivyo mbele ya kadanasi ya watu. Mimi sintomsamehe huyo baba.
No, Mungu anasema, Mungu mama wawili njoo.
Kweli ndo
Mama wawili njoo. Mimi na wewe ndugu. Sisi Waislamu mama wawili.
siwezi.
Mama wawili.
Haiwezekani kunitangazia mimi mbele za watu. Wallahi na hapa sijawahi kumtongoza huyo kaka hata siku moja.
Mama wawili, mama wawili mama.
Aongee akili lai.
Samee, samee. Mama wawili samee. Sisi tumeomba kusamee. Mama wawili.
Mimi ndo mama mwenye nyumba, naishi na watu vizuri.
Mama mwenye nyumba, samee mama mwenye nyumba.
Siwezi, siwezi.
Samee, samee. Njoo mkumbatie shemeji yako.
We.
Yaani yeye awe mdangaji mwenzie anapotaka.
Yeye ana mume anataka huyu naye adange. Yaani wao wadangaje wengi ndio anachotaka yeye.
Kikubwa usiku wa leo unakwenda kuwa usiku wa kihistoria. Usiku wa leo mama wawili na baba wawili wanakwenda.
Kupeana nini?
Usiku tunaomba njia.
Tunaomba njia.
Baba na mama, baba na mama.
Mchukue mama mwenye nyumba, twende.
Baba na mama, baba na mama.
Mwenyeji twende. Twende.
Twende. Baba na mama, baba na mama, tunaomba njia.
Mbona mama mwenye nyumba anakuwa kama kigagula jamani, usifanye hivyo, twende.
Twende.
Wana meremeta.
Wazazi wana lemeta,
Mama wawili ana meremeta.
wazazi wana mele.
Haya, redio sipo humo. Weka sauti kubwa.
Seka sauti kubwa mama wawili.
Watu wasisikie vingine sasa vya ndani humo.
Imani, naomba muda sio wa kutoka tena, sawa? Naomba upumzike mama wawili. Sasa hili la mwisho, namba wewe una namba yetu? Katika namba ya simu. Tunataka tujue namba ya nani ije, kwa sababu kuna wadau wanataka kuchangia. Kwa sababu ya furaha ndio yenu kurudi, kuna wadau wanataka kuchangia. Tuweke namba ya nani ambayo mnaamini?
Namba nani tuiweke? Ya baba wawili ya mama wawili?
Mama wawili, tuweke namba ya nani? Ya kwako, ya baba? Tuweke ya mama. Mama, hii namba yako ipo active?
Tuweke ya baba.
Iko active? Mama.
Tuweke ya baba.
Ya mama.
Ya baba.
Sudi. Ya mama mwenyewe kukubali.
Ya baba. Ya baba. Ah. Wewe unasemaje?
Weke namba yake.
Ya mama haya. Mama wawili, taja namba ili Watanzania, kuna watu walikuwa wanapenda sana mrudiane, wanataka kuchangia kujua mnafanya vipi maisha yenu. Itaje namba yako hapa waione watume hela. Itaje.
0
Acha kelele. Twende.
0
0654 48 46 22.
0654 48 46 22.
22.
Jina natoka nani?
Mwangaza Juma.
Mwangaza Juma.
Hii ndo serikali kuu ya umbea. Kipaumbele namba 1, namba 2, namba 3.
Kipaumbele namba 1.
Umbea, umbea.
Mzee baba, samahani lakini.